Mimi Jumaa sikulala, watumishi wa Mungu. Nitafakari mpaka saa 10. Na mshangaa Mungu, maana utendaji wa kazi sasa hivi sio utendaji wa kazi wa mwaka 2016. Si ndio watumishi wa Mungu? Ni utendaji wa kazi ambao kwanza mkuwahi kusikia wala kuwahi kuona katika macho. Lakini Mungu imempendeza hata leo ameweza kumuinua mtumishi wenu kwa kiasi kikubwa kiasi hiki. Atukuzwe Mfalme. Kwa hiyo Ijumaa nilipomaliza kuifanya ile kazi, nilianza mwenyewe kutetemeka. Nikaanza kwanza mimi kujiogopa. Sikulala. Nilikuwa nageuka tu. Na mtafakari Mungu, Mungu, mimi ndio leo kuangalia watu hivi naona mpaka nyoyo zinazo wazi. Naangalia hivi. Bila kutuliza watu kwanza labda nikae labda rohoni hivi. Mpaka mtu anamwaga machozi madhabahuni. Hakika ni mshangaa Mungu. Kwa kweli ina maana Mungu amenipa hatua nyingine kubwa. Atukuzwe Mfalme wetu. Kanipa hatua nyingine kubwa sana. Na yani kwa hivi nawekewa, yani kwa kweli kitendo cha kumuona yule mtoto yule wa mwishoni yule, ilikuwa ni ngumu. Kama una kitu cha kimungu ndani yako ngumu, huwezi kutambua lolote wala chochote. Lakini tazama Mungu jinsi alivyonikirimia mtu akifika tu mbele yangu hivi ta, akiwa vizuri kabisa katika roho, akiwa Mungu amemzamiria kwa sikio kumfunua. Ndio kuna wengine ambao Mungu hajazimia kufunua kwa sasa. Sababu zoezi linaendelea. Sio wote mtafunua kwa siku moja. Wewe utafunua Jumapili, Ijumaa hii, wewe labda Ijumaa ya wiki, labda mwezi unaokuja, labda Ijumaa ya lini hivyo. Lakini yule ambaye Mungu amezamiria kwamba huyu leo nataka leo nimfunue, akifika tu mbele yangu hivi pale pale. 800 wale. Ukijumlisha na watoto 800 fika. Wote wanawekewa mkono na wanatabiriwa na wanaombewa. Na sauti haikatiki. Sauti iko vile mwanzo mwisho. Sauti iko safi, haijakwaruza na kugoma. Watu wote wale sio mwanadamu. Watu wanafanya tu pokea hivyo, lakini hivi wewe mama hivi na hivi na hivi na hivi nenda paachia. Wewe mama hivi na hivi na hivi paachia. Wewe mama hivi na hivi paachia. Nikaona hapa nikaanza kuazibia zipitisha, nitachelewa. Yeye mwenyewe anajua huko huko. Atukuzwe Mfalme ZumariDi. Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Hiyo ni neema sana kubwa ambayo tumekirimiwa na Mungu. Tena Mungu ametukirimia jambo la ajabu sana, tumisho tusilione la kawaida. Mimi namshukuru Mungu sikulala. Mimi sijui wenzangu ambao tunasoma na maana kama masinzia. Sababu mpaka una mazoea. Maana mtu unaweza kufanya kazi lakini ukaona kama fanya wewe. Kwa ukapiga tu mgonjwa mpaka asubuhi usione ajabu. Ukasinzia tu mpaka asubuhi kucha ukaanza kufanya kazi, ukasinzia bila kuona ajabu. Lakini mimi sikulala. Kwanza nimekaa pale sebuleni na kina nani na watumishi wa Mungu mpaka saa 6. Sina usingizi hata mmoja, najiuliza. Nimeenda chumbani sijala, labda nimelala alfajiri. Lakini mimi leo ndio namwangalia hivi mtu au natoa taarifa yuko Kigoma. Taarifa ya Kigoma. Mtu yuko Kigoma lakini naona mpaka mazingira ya pale nyumbani kwake palivyo, mpaka nyumba ilivyo. Na ni Kigoma, sio Mwanza. Sio Mwanza. Sijawahi kufika, sipajui. Lakini naletoka kwenye ufahamu, yaani nyumba inakuja ile nyumba sio kama niliona hivi. Ile nyumba ya Kigoma, ile gari ya Kigoma niliona kwenye akili. Yaani Mungu anakujazia humu. Unaanza kusoma huku kwenye ufahamu. Kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Hiyo nyumba iko hivi na hivi, imezungukwa na miti. Iko hivi na hivi na hivi na hivi. Yule baba kuna ajali mbele yake, ana gari hivi na hivi na hivi. Hebu ona mtumishi kitu kama hicho. Ni mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mambo makubwa na magumu sio nini? Usiyoyajua. Mtu anaangalia tu hivi unamwona kabisa mguu hana, au unaambiwa kansa. Hivi unamwangalia tu hivi, anakuja kupa mkono. Unamwona ukimwangalia mara ya kwanza unaona bibi yake ndiye anakuja kupa mkono. Baadaye Mungu anakupa ile picha ya baadaye sasa unamwona hana mguu. Anakuja kupa mkono lakini hana mguu. Unapata pale kansa.
Kujikwaa kidole kitachimba mpaka atakukata mguu. Ndio maana nimekuonyesha mguu anakuja amejitemea, hana mguu mmoja, lakini sasa ukiangalia yote miwili anayo, lakini siku zinazoenda anakwenda kupata kansa anakatwa mguu. Ni mambo makubwa sana, yanazidi akili na ufahamu wa mtu. Mtu anakuja anatembea unamuona HIV, HIV naongea kabisa hivi, lakini kwa HIV nilikuwa sisemi. Nilikuwa naomba tukiseleza hapo, nilikuwa siwezi kuwafunua maana wageni. Wengine nikamwambia kaa, tulia kwa utanitafuta baadaye. Ni mambo makubwa, ni mambo magumu, ni mambo ya ajabu. Lakini mwanadamu anaweza akaona kama ni kawaida na akazoea, lakini Mungu hazoeleki hata siku moja. Mungu hazoeleki kabisa, hata siku moja hazoeleki. Mtu namuona hata mimba hana, kuna mwambie huyu atakuja kupata mimba, atazaa mtoto wa kiume, na yule mtoto atafuata tabia ya babu yake. Babu yake za babu. Babu yake za babu unaweza kupewa introduction ya babu yake. Mzaa babu unaweza kwamba babu yake yuko hivi, yuko hivi, ni mlevi sana, anabadilisha wanawake, anapenda starehe. Mtoto anakuwa kilio, ni kweli babake yuko hivyo. Ni kweli babake mzazi yuko hivyo. Unajua hata baada ya kushika ujauzito atapata mtoto wa kiume, mtoto atafuata tabia nani? Ya babu yake. Tukuzwe mfalme Israeli. Wewe katika ukoo wako, wewe ukoo baba yako mzazi, kuna watu ambao hawana watoto, ni tasa. Utasa uko kwako. Mama yake akaniambia ni kweli kabisa baba, hujakosea kweli. Kwa kuangalia hivi, sio kutuliza fahamu, sio kukaa rohoni, sio sijui nini hivi. Mungu anatenda na pale pale. Watumishi wa Mungu, tumefika hatua kubwa katika roho. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Hatua ambayo Mungu ametufikisha kwa sasa ni hatua kubwa. Wewe kama hujatabiriwa bado, wewe tulia, muda wako upo, na unaweza Mungu asikutabiria hivi kwa kutabiriwa hapa, lakini ukayashangaa wewe mwenyewe matendo ambayo Mungu anakutendea kutia mkono. Sema amina aliyeona Mfalme Zumaridi. Ukayashangaa matendo ambayo Mungu anakutendea wewe mwenyewe kupitia mkono. Sio mpaka lazima uonge hapo, uonge kupitia huu mkono, unaweza ukashangaa ukakuta tabiri nyumbani kwako. Ukashangaa aisee mkono wa baba. Kama kuna baba mmoja hapa Ijumaa nimwekea mkono. Nikamwambia baba umefungwa. Ijumaa, Jumamosi ameenda akakuta yeye mwenyewe kwa macho yake ya nyama akaenda kushuhudia tukio kwake, na hapo namwambia umefungwa. Akaenda kushuhudia sana sana kabisa, imefungwa msini kwa ina mwaka mzima ile. Naomba ile sana iko wapi? Ilete mtumishi wa Mungu. Ile kaka iko wapi? Yupo hapa. Njoo. Sanda kaambiwa hapo umefungwa. Kaenda kule, kaenda kuthibitisha kwa macho yake. Kaja hapa anapumua. Sanda imekaa si mwaka, si miaka miwili, imefungwa huku, imefungwa na huku. Ndani kawekewa madawa. Kaishuhudia kwa macho, kaileta. Umeona? Na akakwambia sehemu iliyokuwepo, sijui aliyeiweka aliwekaje. Sijui aliwekaje hiyo sehemu aliwekaje kichwa. Mkono wa Ijumaa, Jumamosi kuona kitu. Kwa macho ya damu na nyama, Mungu sasa hivi anafunua kwa macho live. Atukuzwe Zumaridi. Kwa kweli watumishi wa Mungu, tushindwe kumwabudu Mungu huyu wa Zumaridi. Tushindwe tu wenyewe, lakini kama Mungu amekuja kwetu tena kaja mzima mzima kusaidia kondoo zake zinazomwamini,